Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kuitekeleza. Amekosa sifa ya ukamilifu wa imani, na hili nitalizungumza la hawa wanawake baadaye. Amekosa ukamilifu wa sifa za waumini, akakaa akaangalia sizani za Kihindi ambazo wale hawavai kwa mjibu wa Uislamu, wako uchi. Muumini huyu anaangalia upuuzi kama huu kweli? Lakini ukienda katika majumba mengi ya Waislamu, wazazi, watoto, vijana ndo tunaangalia hizi, lakini hii inatuonyesha tunakosa sifa ya ukamilifu wa kuwa muumini, kwa sababu mambo ya kipuuzi kama haya bado sisi hatujawa tayari kuyaacha. Kwa hiyo mtu yuko tayari akose sifa ya ukamilifu wa kuwa muumini? Kama hupo tayari, haya mambo achana nayo. Wewe unaitisha ngoma pale, watu wanatoka wanakuja kuangalia siku ya harusi, ingawa unaliita dufu, watu wanakuja pale wanacheza michezo, wanawake wengine wakiwa katika hali ya uchi, watu wanatoka wanakuja pale. Wewe unayekwenda katika sehemu zile, zile ni sehemu za kipuuzi. Utakuwa vipi mkamilifu wa kuwa muumini? Sasa ambaye hayuko tayari, aliyeko hapa amfikishie na ambaye hayupo. Kama ni jirani yako ndio anaweka hizi, watu wanahudhuria kwake, au amejenga kibanda ndio anafanya hivi, ajue ya kwamba sifa za ukamilifu wa imani, yani sifa za ukamilifu wa kuwa mu'min kwake yeye haikamiliki, kwa sababu mbali ya kuswali, mbali ya kuhifadhi tupu, mbali ya mambo mengine mbalimbali aliyoyataja Mwenyezi Mungu, Mungu hakutaja na hili. Yani ili ukamilika hivyo kiimani, yani uwe muumini wa kweli, mambo ya kipuuzi usijipe moyo, lazima kwanza uyaache. Kwa hiyo hili ndilo linalowafikia watu wa aina hii. Jambo la tatu linalotokea kwa sababu ya mambo haya, ndio nikasema utayakuta mwisho kwa nitakavyozungumza, utayakuta kwamba yanamfanya mtu asahau lengo la kuumbwa kwake, aachane na lengo la kuumbwa kwake, amfuate shetani katika mambo yanayomfurahisha. Suala la tatu, yahdimuna hurmatal masajidi, watu hawa washavunja tayari na wanaendelea kuvunja heshima ya misikiti. Hawaiheshimu hawa misikiti, wanavunja heshima ya misikiti, na hili ni katika dhambi kubwa. Ukienda kwenye watu wanaoita lile dufu, wanaliita dufu wenyewe, lakini halina sifa za dufu la kweli. Wanaitisha kijijini au sehemu ya mjini. Misikiti yetu Waislamu leo ipo karibu hapa, upo msikiti kila kijiji ndo kama hivyo. Utakuta mbele kidogo upo msikiti mwingine, kuliani upo msikiti mwingine, kushoto upo msikiti mwingine, nyuma yako kuna msikiti masafa si marefu. Mwenye harusi ni jirani, ni jirani wa msikiti. Yaani nikisema jirani wa msikiti, kwa mjibu wa wanavyoni, ni yule anayesikia adhana ya ule msikiti, ni jirani wa msikiti huyu, yupo karibu. Popote atakapolieka ile ngoma au muziki, iwe mchana iwe usiku, ni karibu na misikiti. Misikiti yetu ipo karibu, yeye mwenyewe nyumba yake ipo karibu na msikiti. Akiika ile ngoma, sauti za ngoma zile Waislamu zinaingia katika misikiti, na yale maspika yao wakiimba yale majimbo yao yanapenya, yanaingia katika misikiti ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuoni hivi, mtu hajali. Leo tumefikia mfano mwingine, leo watu wakenda wakichukua harusi, wallahi la adhimu, nakwambieni mimi nimeshashuhudia watu wanapita barabarani sehemu ya msikiti, watu wanahutubiwa hutuba ya Ijumaa, wanasikiliza maneno ya Allah, wanasikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ule ni msikiti, wanapita watu wanakwenda kuchukua harusi, wanapiga dufu zao, wanapiga ngoma zao zile kwenye misikiti. Wakati wanapita msikitini hawazimi, wanapiga, watu wanachanganyikiwa kwenye hutuba zao. Badala ya kusikiliza hutuba, wanapenyewa kwenye masikio yao na masauti ya yale mangoma.
Nyinyi hamuoni kule ndo kuheshimu misikiti? Yaani tumekosa mpaka ile chembe ya imani ya kusema hapa ni msikitini, sauti inafika msikitini kwao nisifanye fujo hili, tumekosa. Alafu ninachokizungumzia ni kwamba ile misafara ya kwenda kuchukua harusi ina watu wazima. Huwa mara nyingi baba mtu anakwenda kule au kaka mtu anakwenda. Kiongozi wa ile misafara nani? Naamini ile misafara mara nyingi huwa haina kiongozi maalum. Ndio maana kiongozi anakuwa ni shetani. Watu wakaenda chukua harusi kama vile, lazima wewe baba ndo nakuchagua kuwa kiongozi, ndo unaikuwa kiongozi pale, ndo mwenye ile shughuli. Lazima ukae nao kwanza. Wale wanaokwenda kuchukua harusi uwanasihi, jamani, tutapita sehemu kuna misikiti, ngoma hizi kweli hatutavunja heshima za misikiti. Tunakopita kuna watu pengine wako madrasa wakati huo, tukiwapigia zile wanasoma Qur'ani, hatutawaudhi. Ongoza kikosi chako, uwe amiri wa kweli, uwe amiri wa Kiislamu, sio unajitia jitia tu pale baba mzima. Hata kuongoza ule msafara Kiislamu unashindwa. Uislamu unaharibikiwa maeneo mbalimbali, unashindwa kuongoza msafara ule. Waislamu mnayaona haya, nafikiria ndivyo ninavyoyazungumza, ndivyo yanavyotokea. Tena tunayoyafanya ni sisi Waislamu wenyewe. Kwa namna hii tunavunja heshima ya misikiti. Mwaka 2017 nilikuwa Dar es Salaam, kukapita ngoma za chama, watu wamevaa jezi zao za chama, wakawa wanapita na ngoma, lakini wakafika sehemu kuna msikiti, ghafla nikasikia ile ngoma imezimwa. Nikaona si kitu cha kawaida, niulize kulikoni, mbona ile ngoma imezimwa ghafla? Watu wanatembea bila ya ile ngoma mpaka wakaenda masafa. Nikajibiwa, nikaambiwa hapa kuna msikiti. Bara angalau walilionyesha hilo. Sisi ambao ndo tunaambiwa 99% Zanzibar hii, Pemba na Unguja ni Waislamu, ndo linatokea kama hili la kuvunja heshima ya misikiti. Nawaambia wale ambao wanaitisha ngoma zile, akiwemo baba nyumba siku ya harusi ya binti yake au siku ya harusi ya mwanawe wa kiume au kaka mtu au mama mtu akaitisha lile, ajue anatuvunjia misikiti, anatuvunjia heshima ya misikiti. Lakini anavunja heshima ya misikiti, watoto ukisha waitisha kwenye lile magharibi wanakuwepo pale, baada ya pale sala inawapita. Sala inawapita kwa wakati wake, kwa sababu uliwaitisha wewe pale, kwa wakaacha swala, na swala inasaliwa hasa sehemu yake msikitini, ingawa unaweza ukasali pengine katika umma huu. Kwa hiyo umeufanya misikiti ikakosa watu. Ukiika mpira unaifanya misikiti ikose watu. Wengine hawaendi misikitini, wanaangalia pale kwenye mpira. Misikiti ya Mungu inakosa watu. Shetani sasa yeye ndo anapata watu. Unataka mpaka Mungu aone haya? Misikiti yake watu wasende, wende kwa shetani. Mungu aone haya? Akiona misikiti yake mitupu aone haya? Tumefahamiana Waislamu? Wanavunja hawa heshima ya misikiti. Kwa hiyo yote atakayeendelea kufanya haya afanye kwa kujua sasa, kumbe si dufu tu lile linalopiga, kumbe huwa anakera, navunja heshima ya misikiti. Wakati mwingine adhana zinasomwa za magharibi au la asiri, wao tayari washaanza kutumbuiza, adhana zinasomwa. Wakati mwingine wananyembelea, wanasema eti watu washatoka msikitini, ile jamaa ya mwanzo, lakini watu wengine si wamechelewa. Kwenye Uislamu wetu tunatambua sisi wanaowahi jama ya kwanza na wanaofuatisha jama nyingine, au wanaokwenda kusali wamechelewa kwa udhuru wa sheria. Wale sie bado tunawatambua wako msikitini, hawataki kukerwa. Wao wanawatambua wale wanaosali sala ya jama ya kwanza tu, wanafuatia wengine. Wao hawana haki, wao hawapo msikitini. Yaani hawa watu wanajichanganya. Kwa hiyo kama umeshavunja heshima ya misikiti nawe umeshiriki, au kama umeazimia kufanya hivi, hakikisha unaacha haya mambo. Hilo swali la tatu. Swali la nne, Walilolifanya hawa ni al-infaqu fil haram, ni kutoa mali zao fi sabili shaitan, katika njia ya haramu. Na hili ni ajramul jaraim wa akbarul kabair, ni katika yale maovu makubwa sana na katika yale madhambi ambayo ni makubwa mno. Wametoa mali zao katika haramu, fi sabili shaitan. Watu wanaosifiwa Waislamu wanaume au Waislamu wanawake wa ukweli, yunfikuna amwalahum fi sabilillah, wanatoa mali zao. Watu wenye imani ya kweli hasa wanatoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wametoa mali zao katika namna hiyo. Amenunua TV lake, TV ni halali, lakini ameinunua kwa pesa aliyoinunua, anakuja kuonyesha nini sasa? Anakuja kuonyesha nini? Anakuja kuonyesha michezo ya kipuuzi na michezo mingine inayowazuilia watu na swala zao, ambayo mambo hayo yako wazi na yako dhahiri na ameshathibitishwa. Kwa hiyo ameitumia mali yake katika kheri kwa namna hii. Na yule mwingine anayeitisha mnanda au anayeitisha muziki akaeka rusha roho au akaitisha zile ngoma zinazoitwa dufu, wale hawaji wakatipuka bure. Hawa wanalipa, hawa wanalipa 100,000, hawa wanalipa 200,000, hawa wanalipa 150,000, hawa wanalipa hawa. Mali zile wanazitoa, ndo Mungu kweli anataka vile, si katika haramu. Waqala Allahu Taala, katika hili Mwenyezi Mungu amelisemea akasema, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wabni sabil. Akafundisha kwanza, kama mtu hana akili ya kutumia mali yake, basi Mungu akampa akili hapa, akasema mpe yule mtu wa karibu yako, mpe haki yake katika mali yako, mpe haki yake. Watu wengine wanafika magharibi hawajala. Wewe unaitoa 200,000 unawapa watu wa mnanda, wanakuja kutipuka. Unatoa 200,000 unawapa watu wanaokuja kupiga ngoma zile, kisha unasababisha madhara yote haya. Ndugu yako pengine wanasabu hana cha kupika. Ndio Uislamu huu. Al-infaqu fil haram, kutoa katika mali za haramu, katika njia ya haramu, na kuacha kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Walmiskin, na maskini wape haki yao katika mali yako. Anafundisha Mungu kwanza namna ya kutumia mali, alokuwa hajui ndo hivi. Wabni sabil, na wasafiri walioharibikiwa ambao wako safarini sehemu za mbali, wamekatikiwa ni safari zao, pengine mali yao imepotea, pengine imeibiwa mali yao, pale alipo ni mgeni, hana nyumba pale, hana jamaa pale, maskini anahitaji msaada. Wape watu kama hawa, watafute. Wala tubadhir tabdhiran, lakini Mungu anajua wako watu watatumia mali zao fi sabili shaitani, sio katika hivi ninavyoeleza mimi hapa. Ndio akasema mwisho, wala tubadhir tabdhiran, akaika nahi, nahyun, katazo, katazo ambalo linahukumia tahrim, linahukumia kwamba hilo jambo ni haramu. Akasema wala tubadhir tabdhiran, wala usibadhiri mali kwa jiha ya mbadhirisho, usiwe mbadhirifu wa mali. Tukizungumza ubadhirifu wa mali ukoje, tuwasikilize maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakiifasiri aya hii kutufahamisha nani mbadhirifu wa mali aliyopewa ni Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, at-tabdhir al-infaqu fi ghairi haqqa, yani tabdhir ni mtu kutoa mali, ni mtu kutoa mali katika njia ambayo si ya haki, kama huu utaratibu nao, kama huu mfumo ninaoueleza, huyo ndo tayari ameshafanya haramu aliyosema Mungu, wala tubadhir, usifanye ubadhirifu. Yani ni vile kutumia mali yake katika haramu, kwa mjibu wa Ibn Mas'ud aliofasiri aya.
Lakini ni peke yake wewe unafikiria ufahamu huo ni sahihi? Kwa sababu wakadhalika qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aidan, hivyo hivyo alivyosema Ibn Mas'udi akaungwa mkono ni mbora wa tafsiri ya Qur'an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, bingwa wa kutafsiri Qur'an, naye akasema hapa Mungu anakusudia yule ambaye anatumia mali yake katika njia ambayo si ya haki. Wakala Mujahidun, katika jambo hili ambalo ndo wanalifanya hawa mambo wanalifanya hawa niliowataja watatu wanaofanya mambo haya, wanaotoa mali zao katika haramu. Mujahidi naye akafafanua akasema, lau anfaka al-insanu malahu kulla, lau mwanadamu engetoa mali yake yote, kama na bilioni 1 kwa mfano, akaitoa yote fi haq, fil haq, lakini katika haki, lam yakun mubadhiran, huyu haitwi mbadhirifu. Lakini walau anfaqa mud fi ghairi haq kana mubadhiran, lakini kama atatoa kila kibaba kimoja tu, na kwa kwetu tuchukulie kwa mfano pia, atoe ile shilingi 50 tu, shilingi 50 tu aitoe katika njia ambayo si ya haki, asema kana mubadhiran, asema huyu sasa ndiye mbadhirifu. Takbir. Kwa hiyo hawa wanatoa mali zao katika haramu kama hivi ninavyokuelekezeni, katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Pia wanabeba na hili mali Mungu amekupa hiyo, atakuuliza ulivyoitumia, utakwenda kumjibu basi kwamba mimi niliitisha hapa mnanda wake kwa waume wakatipuka, mimi niliitisha ile ngoma inayoitwa dufu, tulioita dufu huko, utaikiri kama ilikuwa ngoma sasa ile, maana si dufu. Lakini sasa mimi niliitisha hiyo, ndo nilivyotumia mali yako. Utakwenda kujibu hivi? Una ujasiri huo? Naizungumzia mada hii kwa sababu ni muhimu sana, na haya mambo kukicha yanazidi. Hili ni swali la tatu ambalo wanalifanya watu wanaoendesha mambo haya. Lakini wewe kama utawachangisha watu king'amuzi, wengine wanawachangisha watu king'amuzi, walipie kila mwezi, panaangaliwa nini? Mpira, mpira unaowapotezea watu, wengine wasende wakaswali, mpira unaowafanya watu wautaje zaidi mpira kuliko wanavyomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hizi ukiingia magari ndo hivyo, wazee wadogo wanataja mpira, tutakufungeni leo. Watu kila mahala ndo hivyo, yaani wanataja mpira zaidi kuliko wanavyomtaja Allah. Kwa ulinunua wewe pesa yako kwa ajili ya watu kuwekea hivyo, ndo unatumia mali yako namna hii. Kwa hiyo hichi ndo anachokifanya. Lakini na yule ambaye amenunua hiyo TV ameiweka kwake, ameshindwa kuitumia kwa mujibu wa dini, anaweka michezo ya kipuuzi. Hata wake wa jirani wakati mwingine wanakuja wanaangalia filamu zisizo na mpangilio. Hivi ndio unaitumia mali yako katika namna hii? Jambo jingine ambalo pia wamelifanya watu hawa ni dhiyaul wakti, ni kupoteza wakati. Ili ujue umuhimu wa wakati, Mwenyezi Mungu anamzungumzia mtu anapofikwa na mauti, yaani huomba muda mchache sana, pengine ule wakuja kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisha afe tena apate huo tu, lakini inashindikana, umeshakwisha, umepewa mrefu vo. Ndio ujue umuhimu wa wakati. Itafika siku unahitaji uje utamke ile la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kisha ufe tena, kusharidhika, hupewi. Sekunde moja tu hiyo, hupewi tena, hukuheshimu wakati. Kumbe wakati kwa njia kama hiyo tunayoizungumza hapa ni kitu muhimu sana, lakini hawa wamekipoteza. Mtu apige hesabu muda alioangalia season, au watoto wako wapigie hesabu umewekea mwenyewe. Nitalizungumza ili malezi ya watoto baadaye mbele kidogo. Umewekea mwenyewe, waangalie wanavyoangalia mpira au season, masaa walioyatumia kuangalia mambo haya, wanajifunza nini katika dini yao? Haya, kawaulize fatwa ya swala basi, nenda kawafulize fatwa ya funga, watakutajia Diamond sijui ndo basi wajui wengine, lakini ndo hao ndo wamejifunza hao.
Hasa angalia masaa waliokaa kuyaangalia hayo, wapigie hesabu, au mwenyewe mtu mzima ajipigie hesabu tokea anaangalia mambo hayo mpaka leo, yale masaa yajumlishe, hayatafika miaka 6. Miaka 6 wewe hujawa kuijua sala ukawafundisha watu sala, ingekuwa unasoma usingeijua ukawafundisha na watu. Miaka 6 ijumlishe yote, masaa ya mpira unaoangalia, masaa ya kuangalia season za Kihindi, Kichina na za Kiswahili zisizo na maadili. Piga hesabu, wengine watapata mpaka miaka 10 kwa sababu wamekuwa madeki, hawatoki kwenye haya TV. Haya, kisha aje atufundishe basi hizo fatwa za swala, si ndio tunavyotaka kwenda? Laiti muda huo ungeitumia katika kujifunza dini, singekuwa unawafundisha na watu. Hata kama huna uwezo wa kuwa mwanachuoni kwa vile ufahamu unatofautiana, tuseme umetafuta, lakini Mungu hakukufanya kuwa mwanachuoni, lakini utaweza kusimama pia kuwaelekeza watu. Utakuwa mtu wa upande wa Mungu. Kama ulikuwa unahudhuria huo muda huo, unahudhuria mambo ya kheri, utakuwa mtu wa Mungu na itakuwa unasaidia katika dini ya Mungu. Dhiyaul wakti, watu wanapoteza wakati namna hii. Qala Allahu Ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abathan, hivi mnafikiria kwamba nyinyi si tumekuumbeni, hakika si vingine, tumekuumbeni hapa duniani yani kwa mchezo tu, muachwe yani bila kukatazwa chochote. Watu wamepewa macho, tumepewa macho, tumepewa midomo, tumepewa kila aina ya neema, watoto, mali, kila aina ya neema tumepewa, kisha tuachwe tu, tusikatazwe lolote, tule tukishiba. Shukurani yetu ni kuangalia season za kijinga, huku mtu anakula neema za Mungu anaangalia season za kijinga ambazo hazina maadili. Pengine yuko yeye na mkewe na watoto wake wako pale pale, ndo anashukuru Mungu, anakula mpunga pale, anakula ubwabwa, mwenyewe anajiona amefika, kapata na TV, ana starehe pale, ndo unamshukuru Mungu hivyo. Ndo tumeumbwa hivi, tuachwe tu, kila kinachotaka nafsi zetu kifanye, tusikatazwe sisi. Tunafikiria hivyo, Mungu anatuuliza. Au tuachwe tu bila ya maamrisho yoyote. Watoto wako hapo kwenye hizo TV zinawapita swala hapo hapo, kama si wako. Wengine nyumbani kwao hakuna TV, labda ni maskini wao kidogo, wanakuja kwa jirani, wewe ndio umewaikea, swala zinawapita hapo. Wanatumwa kwao ni wazazi wao, hawataki kwa sababu umewekea wewe season, hawataki. Na season zenyewe hazikubaliki. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, au ndo tumeumbwa tuje tuitishe zile ngoma siku za harusi, tutipuke kike kwa kiume, watu warushe maungo vile? Ndo tumeumbiwa haya? Ndo harusi ya Kiislamu hiyo? Msikatazwe kitu. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba hakika yenu nyinyi mnavyofikiria hamtarudi kwetu, hamji kwetu tena. Yaani ashastarehe, ameshastarehe, ashaisha, huji tena kwetu. Hivi ndio tunavyofikiria. Kama hatufikirii hivi, lakini inaonekana kwamba tunabeba sura kama hiyo. Ndio maana tunafanya mambo kama haya ambayo hayana mwelekeo. Hili ndio jengine ambalo wanalifanya watu hawa, kupoteza muda. Swali la tano, mambo haya matatu wanafanya jambo jengine, hili la tano ambalo nataka kulizungumza nalo si jengine, yadhilluna aljaila alislam. Kama nyewe mnawatafuta watu wanaopoteza kizazi cha Kiislamu, wakiwemo hawa. Unajua makafiri wana sehemu yao katika kuubomoa Uislamu, hatukatai, ni sawa, Lakini inaonekana kwa mambo haya mnayoyazungumza, Waislamu wenyewe nao wana sehemu yao katika kuubomoa vile vile. Nayo moja ni hii ninayoitaja kwamba yadhilluna aljaila alislami, Waislamu wenyewe wanakipoteza kizazi cha Kiislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama watu walikuwa wanayachukulia haya ya kawaida, na kuchambulieni leo myaelewe. Wanapoteza vipi? Mfano, unapoitisha ngoma zile za siku ya harusi ya mwanao, ambayo wewe sijui ndio shukurani yako itakuwa kwa ajili ya Mola wako, pale wa kike kwa wa kiume wanaingia pale, wanaotoka sehemu mbalimbali na watoto wadogo maskini ambao wao wanajifunza kwa kutazama, wanajifunza kwa kuona, na hivi wataalamu ndo wanavyozungumzia, nao wanaletwa pale, wa mwaka mmoja, wa miaka miwili, wa miaka mitatu, wa miaka minne. Mnajua kama yule kashaanza kujifunza, anajifunza yule tayari. Hasa wewe uliyetuitishia ngoma pale, watoto ndo wanakuja pale, wakati mwingine hawazuiliki, baba hayupo kabisa. Wakati mwingine angalau yeye anajielewa, anataka kuwazuia watoto wake, hayupo, kenda mahangaikoni kutafuta riziki ya halali, pale ndo yupo, lakini jirani yake ndo anampotezea kizazi chake. Mtoto anaenda pale naye anatipuka, mtoto wa miaka 5, 6, 7, naye anaanza kucheza mbele ya wanaume, naye anacheza pale. Kozi unampa akiwa katika umri ule, ndo anachukua zile kozi pale tayari. Pale huoni kwamba wewe tayari umeshaanza kukipoteza kizazi cha Kiislamu? Umemfundisha nini? Ndo Al-Fatiha ile uliyomfundisha hapo, atipuke yeye mtoto mdogo azoee kuja kutipuka mbele ya wanaume, kisha unakuja kusema wanawake hawana tena haya, wakati mtoto wako au mtoto wa jirani yako ndo umemuitishia lile, anakuja pale anatipuka, unamfundisha haya. Si ndo kukipoteza kizazi cha Kiislamu hivi? Lakini jengine, kwa upande ambao wameweka TV ndani, wakawa wao hawaiki CD zile za darsa za kusikiliza mashehe mbalimbali, watoto wakajifunza. Adhana ikifika muda TV ikawa imerekodi adhana, inasomwa adhana, au mle mna visa mbalimbali ambavyo vinatolewa vya Kiislamu, watoto wako ikawa tena unawashirikisha kimafunzo, sio waekee tu, wanakuwa hawana hamu nayo yale mambo kwa mjibu wa dunia ilivyo. Ukiika mawaidha hakai, lakini mjenge azoee kusikiliza pale pia. Yaani ukishaweka sio uweke tu mawaidha, uwe mhamasishaji, umlee pale, azoee pale. Mwanangu unamuona yule ni shekhe fulani yule, amefikia hali ile, nawe natarajia mwanangu uwe kama vile. Ukitoka msikitini mtoto wa miaka 7 mpige kanzu, umwambie mwanangu uje uwe hivi. Lazima tuwajenge watoto kisaikolojia. Waislamu kwa kusema ukweli, kiasi kikubwa hatuna saikolojia ya kuwalea watoto Kiislamu. Sasa umewekea TV, badala ya kutangaza TV ule Uislamu ukatafuta CD kama hizo. Sasa tayari pale mtoto anahubiriwa namna gani hata ya kutongoza wanawake. Umeshindwa kuweka hayo, shetani yeye atawafunza. Panawekwa michezo ambayo watoto wanaanza kujifunza namna gani ya kumkabili mtoto wa kike. Mtoto wako wa kiume pale ana miaka 7, ana miaka 8, anaona namna gani mtoto wa kike anavyotongozwa, anaona pale, naye ndo anajifunza. Zamani inavyosemekana, wazee ndo mpo mnatuambia kwamba zamani mtu anakuwa mkubwa pengine kama mimi au mwingine, lakini anakuwa na haya na uoga fulani, hajui nianzeje kwa mwanamke huyu. Wewe tayari unaanza kuifungua zinaa kwa mwanao, unamfundisha namna gani kufanya haya mambo, si anaangalia mle. Jamani, sio ndo michezo ilivyo? Kisha mzazi Muislamu, mama Muislamu, watoto Waislamu, hivi yadhilluna aljaila alislam. Watu hawa namna tatu wa mpira na hizi televisheni ambazo hazifuati utaratibu, pamoja na zile ngoma za siku za harusi zisizozingatia misingi ya sheria, watu hawa nasema kwamba wanapoteza kizazi cha Kiislamu. Na nakuonyesheni hivyo, na kama tumo katika sisi pia tuelewe hivyo.
Kisha kama unafanya haya utajipigia hesabu Uislamu wako uko kiwango gani? Yadhilluna aljaila alislam, wanapoteza kizazi cha Kiislamu kwa namna hiyo. Lakini sio hiyo tu, watoto wale wanahifadhi zile season kwenye vichwa vyao. Wao ukisikia mtu zamani amehifadhi Qur'ani miaka 7, amehifadhi kitabu cha hadithi pia miaka 10 kama Imam Shafi, ni sawa. Vipaji ndiyo wamepewa, watu wanatofautiana, lakini na kulelewa walilelewa, hawakulelewa hivi. Kweli akili zetu sasa zimekuwa matope, hazishiki kitu, lakini si kwa namna hivi sasa watoto wanavyojengwa. Unapohifadhi yale mikanda ile, mambo ya kipuuzi ndio yale mtoto anahifadhishwa yale. Wakati mwingine unamsikia kabisa anatoa zile story, anawasimulia wenzake mchezo wake yule unakuwa hivi, unakuwa hivi, unakuwa hivi, unakuwa hivi. Amepata thawabu ngapi hapo? Amejua herufi gani katika dini yake hivyo? Wanapoteza kizazi cha Kiislamu. Lakini jengine wanalolifanya watu hawa ni kuwa na malezi mabaya. Nyumba za wenzetu kama hatujui zilikuwa malezi mabaya nyumbani. Malezi ya wenzetu nyumba zao ilikuwa ni buyutul ilmi. Wenzetu ilikuwa nyumba zao ilikuwa ni nyumba za elimu, buyutul ilmi. Majumba yalivyojengwa yalikuwa ni majumba ya elimu. Na leo nataka niseme kwamba Waislamu wakifanya haya mnayoyazungumza, basi Uislamu utapiga hatua kwa kasi kubwa. Nyumba zao ziwe buyutul ilmi. Nataka nyumba zao ziwe majumba ya elimu, na wala zisiwe zetu sie sasa hivi nyingi zao zimekuwa buyutul jahli wa dhalal, ni nyumba za kufundisha ujinga na nyumba za kupoteza watoto. Kwa namna hii niliyoieleza, watu walikuwa na buyutul ilmi, yani nyumbani mbali ya mtoto, yani wewe unafanya kama uliyemtelekeza, unamtupia mwalimu wa madrasa huko, ukija kwako unampiga season ndio ulizomwekea, halafu unamsukumizia mwalimu wa madrasa kule, mwanangu naona hapigi hatua, hajui hivi na hivi. Hapigi hatua vipi? Wewe umemwikia mwalimu mwingine ndani wa ujinga na upotevu, kisha unajipa, usije ukaambua mtoto wetu hujampeleka chuoni, umempelekea na mwalimu wa madrasa kule. Dunia na akhera haikai kwenye moyo mmoja. Mungu ameshakataa katika hadithi al-Qudusi mambo haya, mambo ya Mungu na mambo ya dunia yote mkushanyie huyo mtoto wako, hayakai hapo. Zitengenezwe nyumba ziwe nyumba za kielimu, zisijengwe nyumba za kiupotevu na ujinga. We baba mwenzako unamjua alivyokuwa. Baba mwenzako alikuwa ni shekhe, kamfundisha mwanawe ndani, asili yake kuipata elimu kafundishwa na baba yake ndani. Hiyo nyumba ilikuwa nyumba ya kielimu. Lakini pia hao maimamu wakubwa kama Imam Malik bin Anas, tuwafuate historia zao, nyenendo za salafi zilivyokuwa. Mzazi wake alimsimulia baadhi ya hadithi. Hivi leo ni wazazi wangapi? Kwanza wao wenyewe wana uwezo huo wa kumuita mtoto aje amfundishe hiyo sala, fatua zake? Ana uwezo huo? Yeye mwenyewe amepoteza muda. Halafu na mwanao unamwikia madude kama haya, naye pia unataka akose kama ulivyokosa wewe. Lakini na wewe pia hujakosa, anza sasa basi, nenda pia. Unashindwa kuika darsa, yani nyumba yako kuigeuza darsa, nyumba zigeuzwe kuwa darsa. Kama huna uwezo wewe, mtafute mwalimu. Walimu wako wengi maskini, hawajaliwi, wengine wanakosa hata kijio. Mpe 50,000, mwambie njoo isha magharibi mpaka isha, nifundishie mie sijui, lakini nataka nyumba yangu iwe nyumba ya darsa.
Iwe nyumba ya elimu. Humu mtendeke mambo ya mtoto au watoto wa jirani wajifunze humu Mungu, mambo ya Mungu, na wajifunze humu mambo ya Mtume. Mwite mwalimu aje. Mtu atashingizia sina uwezo, lakini shule unao. Mbona unapeleka matuition nao unalipia? Mbona kunafanywa safari ambazo hata hazina umuhimu mkubwa, unalipia chakula, unalipia kila kitu, huna uwezo kwenye mambo ya Mungu wako tu. Maana tunatafuta vishingizio visivyo na mpangilio wote. Basi huna uwezo wewe wa kufundisha, fanya hivi, mwitishe mwalimu aje wako. Huna hapo, TV yako igeuze kuwa darasa basi. Hata TV nayo unashindwa. Yaani wewe mwenyewe hujui kuwafundisha watoto, maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hujui kumchukua mwalimu aje akufundishie, basi umeshindwa. Basi hii TV ushaiweka angalau mule we masomo adhana na Qur'ani na darasa zinaendelea. Hata TV maarifa ile TV kuigeuza kuwa hivi pia huna. Ndo Zanzibar hii tunavyoishi, ndo hivi, ndo uhalisia huu. Sasa leo ndo tunaelekezana, na ndo nikasema Mwenyezi Mungu amenipa fursa hii, sikutarajia, lakini kuna mambo muhimu ya dini yake niwaeleze Waislamu. Kwa hiyo hawa wanapoteza kizazi cha Kiislamu namna hiyo. Kwa hiyo naomba majumba yawe namna hii ambayo ninaeleza. Jitahidi, mpige vita shetani. Unapita tu hapa jamani, tunapita tu. Wallahi unaweza kuitisha ngoma siku ile ya harusi, mwanao akafa siku ile ile, yule aliyeoa. Haitokei Waislamu, hamjawahi kusikia? Pale pale Mungu naye anakuchukua pale pale. Lakini mbali ya kupoteza kizazi cha Kiislamu watu hawa, jengine ambalo pia ni katika akbarul kabair wanachokifanya hawa ni idhaul jiran. Idhaul jiran, wanaudhi majirani. Na Mwenyezi Mungu ameshasema katika hadithi al-Qudus, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, atakayeniudhia mimi walii wangu na mwema humjui, yawezekana ni jirani yako, atakayeniudhia mie huyu faqad adhantuhu bil harb, hakika huyo nishamtangazia vita. Majirani wangapi leo wameudhiwa kwa sababu ya mambo kama haya? Unaitisha ngoma mwenzako hataki hata kuisikia yeye, inamharibia moyo wake, maana naye utamtumbuiza, unamshawishi naye aingie huko, unamharibia ladha yake ya imani, unamkera. Lakini akikujia, wengine washaendewa tayari. Wallahi majibu anaojibu, anajibu niko kiwanjani kwangu. Chako, hem tuambie ulikiumba siku gani? Tarehe ngapi? Ardhi hii uliumba tarehe ngapi? Siku gani? Ukiwa wapi? Ya kwako hiyo? Majibu ya fedhuli. Basi hiyo ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu anajibu hivyo aelewe, amepewa tu mara moja. Kwa hiyo kuna kuudhi majirani kwa namna kama hiyo. Wengine hupiga hizi ngoma usiku, watu wanaswali qiyamu lail kama mpumbavu. Mpumbavu yeye mtu, watu wote si wapumbavu. Kama wameamua au mtu ameamua kufanya upumbavu huo, na ajue yeye ndo mpumbavu. Kuna watu wengine wako kiamu laili, wamesimama usiku, unaharibu sala, sala ambayo inapendwa ni Mwenyezi Mungu, baada ya sala za faradhi, kiamu laili unaiharibu mpaka Mungu haabudiwi vizuri, unamshughulisha Mungu. Anapenda mja wake, anamnyenyekea, unamharibia, unaudhi hivi, wewe utakuwa na salama kweli? Ndio hivyo vita, haachi Mungu tu kukutangazia vita, ndo kashasema, ndo hivyo. Kama hujui basi unafanya hivyo. Wengine wana maradhi ya usingizi, usingizi wenyewe wa kutega, Wallahi usingizi wenyewe hakutega, ukiwekea zile ngoma zinafika mbali, ushautegua moja kwa moja. Na tena balaa lao hawa wanaweza wakaeka asubuhi mpaka saa 9 wako tafikiria ni uchawini. Huyo huyo anaweza akamzungumza mchawi vibaya, lakini yeye mwenyewe anafanya mambo yanayolingana na yale ya ujinga na upumbavu. Watoto wanaamka, mzee kachoka, kaenda kutafuta riziki, amelala pengine haswali, amelala tu, wakati huo anapumzika, na kama amelala Kiislamu bado analipwa, yuko katika hali njema, hamwasi Mungu pale na kalamu imenyanyuliwa. Unamwanshia mtoto, watoto wanalia, usingizi naye anaukosa, amechoka. Inabidi sasa baada ya kulala umeisababishia yeye awe ni mchombezaji wa mtoto, maumivu, amechoka. Haya jamani, Mungu yote anayaangalia, hatuelewi sisi. Kwa idhaul jirani. Bado dakika ngapi? Ha? Adhana tayari. Kwa tuishie hapo. Lakini kulikuwa na jambo moja muhimu, ngali niachia nikalimalizia moja tu. La mwisho nimalizie, yankusuna haqqa azwajihim, wanapunguza hawa haki za wake zao. Qala Allahu ta'ala, waashiruhunna bil ma'rufi, changanyikeni nao hawa wanawake, mchanganyikane nao kwa wema. Kukaa nao kwa wema ni haki yao, lakini watu wanaofanya mambo haya tayari wameshavunja haki za wake zao, au wengine wameshasababisha kuvunjwa haki za waume. Mtu yuko mpira mpaka saa 6, mke mbichi anamhitaji. Nyewe wazee ndo mnajua mwanamke anataka akae vipi na mumewe, hasa wakati wa usiku, ikiwa hasa hayuko katika mihangaiko ya halali, pengine ameondoka kutafuta riziki, hayo ni mengine, lakini anamhitaji. Haupo, uko kwenye mpira we, umevunja hii haki tayari, umeshaivunja, unavunja wajibu kwa mambo kama hayo. Mwanamke anahangaika. Na wengine nakwambieni, mengine yashakuwa wazi, lakini mengine yamejificha inavyoonekana. Ukenda katika zile sehemu za kuangalia mipira, kuna wengine wakati wewe unakaa pale, yeye anaondoka pale anaelekea nyumbani, huna kazi. Wengine wameshakamatwa hivyo, na pengine kuna mengine hayajaonekana, lakini huo ndio utaratibu unatokea. Wewe huna haja naye, basi watu wanaenda huko, na wengine wameshakamatwa hivyo. Unasababisha mpaka zinaa hizi, umevunja haki ya mke, unampa mwanya kufanya hayo. Umeweka TV ndani unaonesha season, au umeitisha ngoma hapo, wanawake wengine wanaondoka bila idhini ya waume zao. Mwanamke akitoka kwenye nyumba yake bila idhini ya mumewe, hasa kwenye mambo ya kipuuzi kama haya, nyumbani kwako wanaingia majirani, wanatoka kwenye nyumba zao kwa mambo ya kipuuzi, na huko yanafika mengi, pengine atongozwe huko, pengine huko yatokea kutokea, ametoka bila idhini ya mumewe, umemuitishia ngoma iti. Na mwanamke yule anapenda kutipuka, umemtoa nyumbani kwa mumewe bila idhini ya mumewe. Mambo haya yanavunja haki za waume, mambo haya yanavunja haki za wake. Kwa namna hizo nilizozieleza na kwa namna nyingine nyingi zipo ambazo sijazieleza, lakini hawa wamesababisha haya. Si hayo tu, mengine muda hautoshi, hatuwezi kueleza, lakini yako zaidi ya hayo 20 wanayafanya hawa kwa sababu ya mambo haya. Mwisho nasema, na saa zangu huwa nasema kwamba wale wasiofanya haya muhimu ni kuacha. Wale walioweka azima kufanya haya wasiyafanye. Wale waliofanya watubie toba ya kweli, tusirudie. Qala Allahu Ta'ala, namalizia na aya hii. Mwenyezi Mungu anatuita, napenda kuitoa sana hii. Kul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema uambie waja wangu ambao wamepitiliza kufanya israfu, kudhulumu nafsi zao, sema uambie wasikate tamaa na rehema zangu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamian, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Jamani, lango la toba liko wazi, turudi tu, tuache haya, Mungu atatusamehe. Na Uislamu Pemba na Zanzibar, tukiyafanya haya wallahi utaimarika. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.